Naona umemuona binamu yako.
Binamu nimemuona kakua huyo. Niambie.
Poa, nimefurahi kukuona jamani.
Niambie.
Maana alikuwa na hamu ya kukuona kweli. Jana kaka hapo mpaka saa 4.
Alikuwa juu kaleta.
Binamu harudi jamani mpaka saa hizi, kwani ana kawaida ya kuchelewa? Sijui nini, alikuwa na kisebusebu.
Ah. Unajua mimi bwana nimeamua nije. Nilipigiwa simu na wifi yako. Akaniambia umefika, najua alikupokea vizuri. Niambie karibu.
Nimefika, amenipokea vizuri. Tumekusubiri. Nimefika, wifi yangu amenipokea vizuri. Ana roho nzuri sana.
Kazi zangu mzee nachelewa sana kutoka. Si unajua kazi tena.
Kweli.
Sasa nilikumisi. Asante kwa hilo.
Nakwambia alikuwa na kiherehere. Huyo binamu anarudi saa ngapi? Anarudi saa ngapi? Leo kachelewa mwenzangu, kapumzike tu.
Kazi.
Nimekukumbuka sana kakaangu. Yaani nakumbuka mbali. Yaani kwanza nilivyokuona. Nimekumbuka vitu vingi sana. Nakumbuka, unakumbuka yule mzee yule aliyetutimua siku kwenye maembe yake.
Kwenye maembe.
Mpaka nikadondoka mpaka kesho kovu langu lile aliishi. Aisee.
Pole.
Nakukumbuka sana.
Basi kama hivyo karibu sana maana mimi nadhani niliongea na shangazi. Kuja hapa mjini uishi vizuri, tukutafutie kazi, maana chuo tena utakishamaliza kusoma tena tukutafutie kazi nawe uwe na ajira yako, uwe na sehemu ya kuishi. Ila muheshimu sana wifi yako. Ndio furaha yangu mwezi huu.
Usijali kakaangu. Yaani tutaishi tu vizuri na nimempata wifi yangu mwenyewe ana roho nzuri. Tutaishi vizuri, mwenyewe utatuona.
Binamu yako naona kashaanza kuzeeka sasa hivi, unamuona manywele haya.
Ah.
Lakini bado mume wangu bado handsome jamani.
Bwana, ngoja mimi nijiandae bwana kwenda kazini.
Kia Mungu.
Haya, mimi nashukuru nimekaribia jamani, nimefurahi sana.
Na ukiwa na changamoto yoyote mwambie tu wifi yako, wala usimuogope. Awe rafiki yako pia.
Sawa, alafu mama akaniambia nikusalimie sana. Si mliongea lakini.
Na lake nimemtumia.
We, aliniambia hicho ndo cha kwanza nikukumbushe, nimesahau.
Sikia, kuna demu anakaa humu ndani, sijui unamjua,
Demu gani?
anapenda kuvaa vinguo vya ajabu ajabu hivi. Sasa mimi nakutuma, nenda kanichukulie namba zake.
Demu wa undani huu? Mkwanja upo?
Oh, mkwanja kitu gani babu? Wewe kaniletee namba afu mwenyewe utafurahi.
Nikienda kuchukua afu kinizingua.
Sikia, kalete namba afu mimi tutamalizana. Nakusubiri hapa hapa, sawa?
Poa mwanangu.
Wewe demu unamuelewa lakini?
Sio demu fulani hivi anavaa nguo za ajabu ajabu.
Huyo huyo.
Meisha hiyo.
Poa, nakusubiri.
Ah, AP. Vipi ndugu yangu?
Poa, mambo.
Poa, naona umetulia.
Nimetulia shoga yangu, niambie.
Una baya.
Bwana we, niambie, karibu.
Asante, nimekuwa napita zangu kutoka huko na mizunguko yangu. Nikasema ngoja hapa nipite kwanza nikusalimie shoga yangu. Maana wewe tena kututembelea tena issue.
Bwana we, nitaenda wapi ndugu yangu kama unavyojua. Karibu, lakini nimefurahi kukuona. Ndugu yangu vipi?
Safi. Nisije nikasahau. Nipe kwanza namba yako. Maana nao umekuwa adimu.
Ndugu yangu, namba ndio ilokuleta.
Sasa hamna, ni kwa sababu kuna sometimes nakuwa na miss kupiga story.
Kweli? Ndugu yangu nina kiswaswadu hapa, ila kakaangu kani promise very soon macho matatu. Kwa hiyo andika namba zako kama kuna chochote utanielekeza.
Haina shida.
Ngoja kwanza.
Una salio?
Salio lipo mwisho shoga yangu.
Hebu jaribu kujibipu. Basi wasiliana.
Ah, okay, ndio hii hapa mwisho 84. Okay, fine. Nimefurahi kwanza kupata namba zako afu sijategemea kama nitakuona saa hizi.
Sasa epi tutaonana basi. Ngoja nayo biashara.
Ah, mwaya, asante, karibu.
Aya poa.
Nimefurahi kukuona jamani.
Aya bwana.
Ndio maana nakukubali. Ngie basi hizo namba.
Nini sasa?
Halo? Ni aje? Naongea naye pi? Ah, sikia sasa. Mimi na shida na wewe. Niko maeneo ya nyumbani kwenu hapa. Basi kufanya hivi. We njoo mpaka hapo getini tuonane. Ah, utajua hapo hapo sasa. Nitakwambia na shida gani. Ah, poa basi toka nje. Utanikuta mimi hapo getini. Si ndo niko nakuja hapo. Wewe toka sasa hivi. Ah, poa. Ni aje?
Poa, mambo.
Fresh mzima.
Mzima, karibu.
Mimi ndo kwa naongea naye kwenye simu.
Oh.
Asante. Ah, najua unijui. Ila mi nakujua na kuonaga onaga.
Mhm.
Nilikuwa na shida na wewe.
Shida na mimi?
Yes. In short ni hivi. Mimi nakuelewa kinyama yani.
Sielewa, unanielewa kivipi?
Nakupenda, mtoto mzuri unashindwa kuelewa. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Umenielewa au? Wewe usiwe muoga. Mimi nitakupa kila kitu. Mwa vitu kama hivi vinakuwa vidogo, yani ni vitu vya kawaida tu kwako.
Hii iPhone macho matatu.
Yaani hiyo kawaida tu, mimi nitakupa vitu kama hivyo.
Kakaangu aliniambia atanunulia hii.
Sasa achana na kakaako, mimi nakununulia. Ndio maana nakwambia mimi nakupenda.
Nakuelewa jamani. Ah, hii simu si hela nyingi sana jamani.
Niachie mimi. Sikia sasa, wewe twende ndani.
Okay, karibu jamani.